Gavana wa Kakamega Fernandez Barasa ametaka serikali kuu kuachia kaunti majukumu yake ikiwemo usambazaji wa mbolea, akisema sekta ya kilimo iko chini ya ugatuzi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa zahanati eneo bunge la Khwisero, Barasa ametaka serikali kuu kutoa pesa kwa kaunti ili kununua mbolea ili kufaidi wakulima. Naibu wake Ayub Savula aliitaka serikali kubatilisha ada mpya ya vitambulisho na pasipoti, akisema gharama ya juu itawakandamiza Wakenya na wa mapato kidogo.
In order for us to serve our people, kwa sababu tumefanya research ya udongo wetu, we want to urge the national government ile pesa ambayo wanatumia kununua mbolea wapatie counties ili tuweze kutosheleza wananchi wetu kununua mbolea ambayo itasaidia pakubwa watu wetu wa Khwisero na Kakamega County.
Hii maneno ya kusema mama akipoteza kitambulisho alipe shilingi 1,000, hiyo haitawezekana. Haya, mama atatoa wapi pesa? Afya ni bure. Na ukisema huyu kijana mwenye hana kitambulisho alipe shilingi 300 ndio apate kitambulisho, surely atatoa wapi pesa ndio apate kitambulisho? Kama Barasa anawapatia afya ya bure kwa dispensary na health center, si hata Mheshimiwa Ruto atusaidie tu. Hawa mama hata hana shilingi kwa mfuko hawa.
Wawekezaji kutoka mataifa